Kwingineko, wito wa kufanya mawasiliano ya ishara kuwa somo la lazima humu nchini ulirejelewa hii leo huku Kenya ikijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya kimataifa ya lugha za ishara iliyotengwa kimataifa kuangazia umuhimu wa lugha ya ishara katika kuhakikisha ujumuishaji wa wote.
Wadau wa elimu pia wametoa wito wa kuongezwa kwa uhamasishaji ili kuondoa unyanyapaa dhidi ya wanafunzi wenye ulemavu wa kusikia. Ripota wetu Joseph Wahungu na taarifa kamili.
Katika kituo cha elimu maalum kwa walemavu wa kusikia cha Rabani kwenye mtaa wa Eastleigh, Nairobi, wanafunzi na wakufunzi wao wanajiandaa kuanza siku ya kawaida ya masomo. Licha ya kuwa na changamoto ya kusikia, wanafunzi hawa wa kidato cha nne wamejiandaa kikamilifu kwa mtihani wa kitaifa wa KCSE kama wanafunzi wengine wowote.
We are doing a lot of revision, learning together with other hearing, doing the same exams, and also preparing for KSL papers and also revising. The support that we can ask maybe from the society is this school to have a boarding school so that it can accommodate learners who are come from outside.
Hapa wanafunzi wenye ulemavu wa kusikia na wenzao wasio na ulemavu huo wanashiriki mafunzo kwa pamoja, huku wakalimani na walimu wa wanafunzi wenye ulemavu huo wakiongoza mchakato wa kuhakikisha wanafunzi wote wanatumia hata maabara kwa pamoja.
We are sharing a laboratory with the hearing and the deaf, and inside there we also had an interpreter. So I believe in future, inclusivity is very good because we don't want to leave these learners out.
Usimamizi wa kituo hiki unasema ulipata msukumo wa kuanzisha kitengo maalum kwa wanafunzi wenye ulemavu wa kusikia katika hatua ya kutoa elimu ya kina, sio tu kupitia mtaala wa umilisi bali pia mipango ya kidini na kimataifa ili kuhakikisha hakuna mwanafunzi anayebaguliwa kutokana na ulemavu.
Our vision is, as I've said, inclusion. We don't want to leave every student who live maybe with a certain condition. Also quality education.
Wheelbarrow number 1, a aeroplane.
Kulingana na wataalam, msukumo wa kupata elimu wa wanafunzi hawa unaendana na kauli mbiu ya mwaka huu ya siku ya kimataifa ya lugha ya ishara kwamba hakuna haki za binadamu pasi na kuwepo kwa haki za lugha ya ishara. Mkuu wa idara ya ulemavu wa kusikia katika taasisi ya elimu maalum humu nchini, Martha Mwango, amesema taifa hili linafaa kuharakisha mchakato wa kulifanya somo la lugha ya ishara kuwa lazima kwa wanafunzi wote.
You find that most of our learners who are deaf, they have to travel far distances to find where a special school is or a school where we have trained teachers for them. So if all of us and all schools, all learners can be able to learn sign language, they'll be able now to understand and accommodate the deaf learners.
Joseph Wahungu, Darubini.